Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi swali langu ni kuhusiana na swala la talaka. Nimekuwa nasikia kwamba kuna talaka moja, kuna talaka tatu, mara kuna talaka rejea. Nilikuwa naomba kupata ufafanuzi wa tofauti ya hizi aina za talaka, kwamba talaka moja ni ipi, tatu ni ipi. Hiyo la kwanza. Lakini B yake ni kwamba nafahamu kwamba talaka hata mtu akitamka maneno kwamba tayari ile ni talaka, japokuwa baada ya hapo pana taratibu zake. Sasa na hii ya kutamka inaangukia wapi, katika talaka moja au inaangukia katika talaka tatu? Wabillahi tawfiki.
Masala ya talaka, na ingawa bado hatujazungumzia topic hiyo, lakini kwa sababu ndio tunatatizika na mambo kama hayo, kwa hakuna budi mara nyingine kuyatolea maelezo kwamba talaka inazungumzwa sana, na kwa sababu ya ule uzito na kwa haitakiwi, ndio maana ukaona haifahamiki siku zote. Lakini talaka ni katika mambo ambayo yanafaa, ni halali, lakini hayapendezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyoambiwa na maulama kutokana na riwayati yako, madhambi mingi makubwa makubwa utakavyoyafanya, lakini kwa Mwenyezi Mungu atakupa msamaha, isipokuwa kumshirikisha tu hakupi msamaha. Lakini hii halali ambayo tuliopewa inatikisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Hakuna dhambi hata moja linalotikisa arshi ya Mwenyezi Mungu, lakini hii talaka na ni halali inatikisa arshi ya Mwenyezi Mungu, kuonyesha kwamba ndiyo sio kitu kizuri, kama tulivyoambiwa katika baadhi ya riwaya, abghadul halali inda Allahi at-talaq, kitu ambacho hakipendezi zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu na pia ni halali ni talaka. Kwa hiyo talaka sio jambo zuri, na ndio maana halifahamiki kwa sababu pamoja na wingi wa kuelezwa. Sasa al-akhi anauliza talaka tatu ndo nini, au moja au mbili? Katika sheria talaka ni talaka tu itakavyokuwa talaka. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuipa msisitizo akasema, azluha jiddun wa jidduha jiddun, talaka maskhara yake ndiyo kweli na kweli yake ndiyo kweli. Kwa kwenye talaka hakuna maskhara, kwa sababu alikuwa anamtania, hapana, haipo hivyo kwenye masuala ya talaka. Talaka maadamu ukisema imeshatuka kutokana na vipengele vyake. Sasa Uislamu umekupa nafasi ya kuwa na yule mwanamke namna au mara mbili. Umekupa nafasi ya kuwa na yule mwanamke mara mbili, kwa maana kwamba ikitokezea bahati mbaya ukamwacha talaka moja, basi utakuwa bado una nafasi kwa yule mwanamke ya kumrejea. Ikatokezea ukamwacha talaka ya pili, inakuwa bado unayo nafasi ya mwanamke kumrejea. Ikitokezea kumwacha talaka ya tatu, unakuwa upo baina ya kumrejea na kutomrejea. Waweza ukamrejea ikishakuwa tu ile nini uwezo kumrejea kwa sababu nini inakuwa ni bain, na ikishaisha talaka nini tunasema ile eda ile kwenye kipindi cha eda unaweza ukakuwa naye na nini, lakini inakuwa kishakuwa ni bainuna kubra, ameshakuwa hayuko na wewe, kwa maana kwamba huna nafasi ya kumrejea mpaka aolewe na mtu mwingine. Akishamaliza eda yako aolewe na mtu mwingine, na pia yule mtu amwache, kisha akaeda ndo umrejee tena. Kwa hiyo tofauti ya kwamba talaka moja na mbili ni kuwa unayo nafasi. Talaka ya tatu huna nafasi tena mpaka yule mwanamke afanye process ya kuolewa huko, na kufanyisha ile process haramu, yani laana Allahu muhallilat wa muhalliluna wal muhallilat, Mwenyezi Mungu amewalaani watu wanaohalalisha zile ndoa. Maana kwamba mke ameachwa, mtu anakuja anamuoa kwa time anamwacha, alafu akaeda arudi kwa huyu huyu. Hiyo pia Mtume amesema ni laana. Sasa hii ndio hali ya nini ya kuacha talaka tatu, moja au mbili. Na kwa kuwa mafunzo yanatuambia at-talaqu marratan, talaka bwana uitoe kidogo kidogo, mwisho mara hizo mara mbili. Qur'ani yetu inatuambia hivyo.
Kwa maana ukishatoa ya tatu, yule mwanamke tena si wako kwa namna yoyote. Bora ya jambo hata ukamwacha kwa njia ya khulu. Kuna talaka nyingine inaitwa khulu ya mwanamke kujivua, ili inakuwa bainuna sughra, amebainika lakini bado una nafasi kwa yule mwanamke. Una nafasi kivipi? Kutoa mahari tena upya, sio lazima mpaka akaolewe. Lakini ikishakuwa zimetimia talaka tatu, maana yake ni bainuna kubra, mpaka amalize eda yako wewe, kisha aolewe na mtu mwingine, amuache, akaenda. Sasa na mara nyingine ndio hivyo, mara katika marati ilitokea katika wale ambao wamesikitika kwamba mke amemwacha talaka tatu, sasa anajutia ni vipi, wakafanya hila, ingawa ndo haramu, akaolewa bwana. Yule bwana alipoolewa akasema basi mimi siachi, mada nimeoa, alhamdulillah rabbil alamin, mpaka wakazikana bwana. Ikawa ni uhasama na yule mwenzie. Ilitokea wakati tuko masomoni, tuliambiwa na mwalimu wetu kisa kama kimetokea, sikumbuki tu nchi gani imetokea hivyo. Kwa hiyo jambo la ukataza na Mtume swalla salam lina balaa tu ndani yake. Kwa hiyo alipooa yule bwana hakurejea tena, kama na wewe ni mjinga tena, wewe mke mwenye hali nzuri ukamwacha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru na jambo la talaka. Na ncha ya pili ya swali kama tunasema kutamka. Kutamka kwetu kutumezoea wengine kuandika. Muandikie talaka bwana, hujamwandikia talaka. Sisi kuandika katika sheria ni ushahidi wa talaka. Kuandika ile ni ushahidi wa nini wa talaka, lakini ile kutamka ndio talaka yenyewe. Ile kutamka ndio talaka yenyewe. Sasa ikiwa umetamka ukasema moja, itakuwa moja. Kama ukasema labda mtu fulani akasema alimwacha mkewe, mwanachuoni katika ihtiyati ya jambo kama hili ilivyokuwa, unajua kuna kitu ile wara, ule uchamungu wa juu, wanachuoni walikuwa hawezi wakatolea mfano wa jambo hili la talaka ile exactly, watatafuta watasema zaidi, au watakwambia nguzo hii na nguzo hii, wanaofia kwamba at least isije hata wao wakawa wameingia katika janga la nini la kuwaacha wake zao, kwa sababu Mtume katika hadithi anasema azluha jiddun wa jidduha jiddun. Sasa na mimi ndio maana nakupigia mfano huo. Mfano ikawa kuna mtu kasema kumwambia mkewe, bwana mimi kuanzia leo bwana wewe sio mke wangu, nimekuacha talaka moja. Basi huyo mtu kwa kusema hivyo tu tayari ameshakuwa amepunguza talaka yake moja. Kwa hiyo atabaki na hizo mbili. Maana anayo nafasi, kama atamuhitaji yule mke atamrejea, anayo nafasi mbili kwa kule kutamka, sio kuandika. Ikitokezea akatamka tena, kwa kuwa ashamrejea, inakuwa mbili hizo. Ikitokezea akatamka tena, inakuwa tatu, imefunga moja kwa moja. Na hakuna compromising ikitoka talaka kwa namna moja, mbili, tatu. Ipo kauli kwamba talaka zikitoka pamoja, bwana mimi fulani akasema bwana alimwacha mkewe labda talaka tatu, bwana nimekuacha talaka tatu. Kwa hiyo kwa kufanya vile basi iko namna, na maulama wamesema ikitokezea haraj, tatu ni tatu, lakini ikitokezea haraj, haraj ni vipi? Saa nyingine watoto wanapata tabu, au yule aliyoacha au aliyoachwa yuko katika dhiki ambayo inatakiwa umnusuru, ndo wanarejea katika kauli ambayo ni tunasema ni muqabil adhhar, yani kauli iliyokuwa dhaifu kidogo, kwamba unaweza ukatangua ikawa ile tatu kwa kuwa imetoka pamoja, na Mwenyezi Mungu atuambia talaqu marratani, maana yake tuache kidogo kidogo. Sasa kwa imetoka pamoja ikahesabika ni moja, hiyo ipo, lakini ukitoa moja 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 inabaki ile ile tatu. Kwa hiyo kutamka ndio talaka yenyewe, kule kuandika hapana, sio talaka, mpaka uulizwe haya maandishi umekusudia ndiyo kumwacha mkeo, akisema ndiyo, ndio imeshakuwa tawili. Kwa hiyo linalozingatiwa ni nini? Ni tamko. Na katika kutamka kuna fumbo na wazi wa talaka. Uwazi wa nini wa talaka, ambao wewe wenyewe kilugha wanasema unaka kinaya wa sarih. Kuna talaka ambayo ya mafumbo, unamwambia mkeo labda ana aende kwa nani? Kwa jamaa zake, bwana leo bwana nenda kwa jamaa zako. Sasa saa nyingine wewe moyoni umenuia kwamba kusema vile ndio talaka yenyewe, hiyo inaitwa talaka ya kinaya. Ikiwa umenuia kwa nia hiyo ishakuwa talaka, lakini sio sarihi. Ama sarihi ni ile kwa mtu ametamka amemwacha mkewe waziwazi, hiyo ndiyo talaka. Allahu taala a'lam. Masuala ya talaka ni marefu na mapana. Mwenyezi Mungu atuafikie tusiache, kwa sababu sisi ni masulini. Tumeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, Wa khuliqna min dhali'in a'waj, wao wameumbwa na ushapinda tayari. Fa in dha'abta tuqimuhu kasartah wa in taraktahu lam yazal a'waj kama khuliq. Kwa hiyo tuwe na hikma, ukitaka kumnyosha mwanamke akae sawa sawa, ujue atavunjika, na ukitaka umwache kama alivyo atakuwa hivyo. Sana nataka tuwe na nini, tawasuti. Tuwe sisi wavumilivu, wenye kubeba, wenye kutahammali, kwa sababu tumepewa uongozi. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa nani, wa wanawake. Waweza ukawa na ruhusa ya kuongeza, lakini usifanye katika njia ambayo mbaya ya kumtesa mwanamke, bali unayo ruhusa ya kufanya hivyo, usiwe katika kumtesa kuliko kuacha, sababu ni jambo sio zuri sana. Tujitahidi kuvumilia, hasa unajua mara nyingine ibilisi inatokea hasira au hasad, watu wanaokuzungukeni tu, kuna mdu na hekima kubwa kuvumilia mpaka itapokuwa tena hakuna budi, khalas utajinusuru kwa njia nyepesi. Sarihuna sarahan jamila, waacheni kwa njia iliyokuwa nzuri. Allahu taala alam. Na swali jingine.